Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na TEAM ZARI, Diamond Platnumz pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na NILLAN. Tunafahamu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi yuko South Africa, yuko South kwa watoto wake, kwa Zari pale anaenjoy kabisa. Diamond anaonekana kabisa, tukienda mbele tukirudi nyuma, ni mtu ambaye fulani anakuwa na furaha sana anapokuwa karibu na familia yake, hasa hasa watoto wa South Africa. Yaani huenda kina Tiffah au kina Dylan mtoto wa Hamisa, mtoto wa Nila au mtoto wa Tanasha huwa anamtembelea, huwa anaenda kumcheki, lakini hawa watoto hawa South ni watoto pekee ambao Diamond mwenyewe inaonyesha kabisa moyo wake umelalia kule, anawapenda, anawapenda tena, anawapenda sio poa. Ndio maana tu break ya kwanza ametoka kwenye tour yake Marekani, ametoka kwenye show zake alizokuwa anapiga kwa Marekani, ameamua kwenda South Africa, japokuwa watu wanasema kwamba kaenda pia ameenda kushoot videos vitu kama vile, lakini kushoot video lakini kuona pia watoto wake. Kwa nini asingeenda nchi nyingine? Kwa nini asingefanyia hapa Bongo? Kwa hiyo ameenda kushoot video lakini pia kwenda kusalimia watoto wake. Ndio maana yuko very very comfortable, yuko happy na mtoto wake, vitu kama vile. Maisha ni burudani. Sasa TEAM ZARI amekuja kupost video ikimuonyesha Diamond yupo na Tiffah. Tiffah anamchezea chezea babake, na wakaja kusema kwamba walio wengi pia kusema kwamba Diamond huwa anambagua NILLAN. Diamond mtaanza kusema kwamba ana ubaguzi wa watoto, anambagua NILLAN. Kwa nini NILLAN hachezi naye? Kwa nini NILLAN yuko hivi na hivi? Lakini NILLAN toka zamani huwa ni mtu ambaye ana mind his own businesses. Yaani ni mtu ambaye hajali kabisa, si baba yuko hapa, akishaamua tu fresh anaanza kafurahi, lakini sasa kinachofuata hataki tena shobo, ana mishafani ya kiume, yani hataki kumshobokea. Lakini Tiffah yeye huwa ni mtu ambaye anampenda sana babake na huwa anapenda kukaa naye karibu. Sasa walio wengi mkiona vile au wakiona vile wataanza kusema kwamba oh, NILLAN si mtoto wa Diamond, ndio maana kajitenga, ndio maana yuko mbali, maana yuko hivi na hivi. TEAM ZARI amekuja kupost hiyo video na kuja kusema kwamba utasikia Diamond Platnumz ana ubaguzi kwa watoto wake. Utasikia Diamond Platnumz ana ubaguzi kwa watoto wake. Princess NILLAN always on his businesses. Sasa jamani, kila wakati yuko na baba yake. Kwamba watu wakiona hivyo Tiffah yuko karibu na baba, lakini NILLAN yuko busy na mishemishe zake. Utasikia watu wanasema kwamba oh, Diamond ana ubaguzi kwa watoto wake. Lakini Princess NILLAN yeye siku zote huwa ni mtu ambaye huwa na mind his own businesses na hataki tena shobo na baba baada ya kumuona. Sasa kila wakati yuko karibu na baba. Na watu wanasema kwamba Diamond mwenyewe anasema kwamba Tiffah akijaga kwa Diamond Platnumz akija Tanzania huwa anataka awe karibu na babake, huwa anataka alale na babake chumba kimoja kwa sababu anampenda sana. Umeona? Kwa hiyo hataki kumwacha babake ende mbali. Ndio maana kwenye kipindi cha nyuma tulikuwa tunamuona Tiffah anakuwa analia, amemisi babake, analia, bibi, mamake anaanza kuwatafuta mabibi, anamtafuta Diamond, mtoto wako ananisumbua kwa analia. Ni upendo wa hali ya juu sana. Mtoto wa kike amempenda sana babake, na ni kawaida sana kwa mtoto wa kike kumpenda baba na mtoto wa kiume kumpenda mama. Lakini baadaye mambo yanaendaga vice versa, akishakuwa watu wazima, akishajielewa, huyu anakuwa baba, huyu anakuwa mama. Kwa hiyo Tiffah anarudi kwa mama, NILLAN anarudi kwa baba. Wanasema kwamba this guy will never move on from his relationship. Yani hapa anapata peace, happiness, love, affection, care, class. The list is endless. Jamani, Diamond anaenjoy maisha jamani, kwamba huyu kijana kiukweli he will never move on from his relationship. Yani hapa anapata peace, happiness, love, affection, care, class. The list is endless. Yani list nikianza kuelezea hapa haiishi. Kwa Diamond hawezi kumove on. Diamond hawezi kupata, hawezi kuwa na mwana mahusiano ya kadumu tofauti na Zari the Boss Lady, kwa sababu hapo alipo anajisikia mtu mwenye amani, mwenye raha, mwenye burudani. Wanasema kwamba kabisa, yani wanasema kwamba he doesn't get that from anywhere, kwamba hiyo furaha haipati sehemu yoyote, ni kwa Zari tu peke yake.
Wanasema kwamba point kubwa hiyo, you can just see how he feel peace and rest, relax, the new him kiukweli anaenjoy mwenyewe. Wanasema kwamba alafu anajua Z is not after his money. Ni kama Kim Kardashian kwa Buza alivyokuwa akimtesa juu, yeye alikuwa ana pesa kuliko Diamond Platnumz, na sasa kwa Z anapata kila kitu as you listed. Anapata furaha, anapata care, anapata affection, anapata love, anapata amani ya moyo na vitu vingi kama hivyo. Unasema kwamba Kim wa wapi jamani? Kim Kardashian, Kim Abuza. Na maana ya mwanadada Wema Isaac Sepetu wanamtaga Kim Abuza. Wanasema kwamba I better start checking on Pastor Tanasha, soon to be a prophetess, imaginary Grammy, as for Fally Ipupa's Hall of the Shame inducted in Tanzania. Okay? Wanasema kwamba this is where he belongs. Jamani, hapa tu ndipo anapopata furaha Diamond Platnumz. Cheka alivyolala akifurahia kabisa uwepo wa Zari the Boss Lady ndani. Wanasema kwamba may God protect him and his beautiful family. Wanasema kwamba hadi la jamani, Simba anaenjoy kwa Zari. Wanasema kwamba a man will cheat and talk trash, but trust me, he knows where his heart belongs. Jamani, Zari na Diamond wanaendana sana. This man will never forget Zari. He gets so much joy and peace around her kids. Jamani, wanapendana sio poa. Wanasema kwamba the bonds between T and Diamond Platnumz is very deep. They love each other. Wanasema kwamba we awadona jamani, huko aliko hali ni mbaya sana. Jamani, kamchungulieni, huenda akajiua kwa sababu ya pressure na msongo wa mawazo. Wanasema kwamba hawakawii kuandika magazeti yao ya uongo. Wanasema kwamba nasikia raha mimi, papa and his family wanaenjoy wenyewe. Wanasema kwamba na familia yake halali. Wanasema kwamba wabongo hawaishiwagi maneno jamani. Wanasema kumekucha kabisa, bora akae huko huko asirudi tena Tanzania. Wanasema kwamba how is Mange doing? Anaendeleaje huko Mange? Hali yake ikoje kwa sasa? Wanasema kwamba ni yeye yupo zake busy na mambo yake. NILLAN hanaga shobo kabisa na papa. Wanasema kwamba nilikuwa nataka kukutumia hiyo video. I have so many feelings when I see this family. You can see him relaxing like this anywhere. So he is really in peace with Mama T. So all haters can't like to see this. Asema this is what I'm calling a chemistry relationship. Zari versus Diamond Platnumz. Unasema kwamba papa akiwa na enjoy kabisa mahali salama salimini kwa Zari the Boss Lady, mtake mstake, huyo ndiyo chaguo la Simba. Mtake mstake, huyo ndio chaguo la Simba. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Team Zari. Wewe sijui una maoni gani? Dondosha comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.